Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema Julius, nimetokea Gongo la Mboto.
Ndio.
Nimekuja kushukuru hapa kwa miaka 5 nilikuwa nateseka. Mume wangu alikuwa anakunywa pombe, nikabidi nimwendee kwa mganga. Sasa yule mganga nilienda pale akaniambia nivue nguo nibaki uchi, nikavua.
Mume wako anakunywa pombe, alafu naenda kwa mganga anakuambia uvue nguo ubaki uchi.
Nilienda kumtafutia dawa kwa kweli jamani.
Aha.
Sasa nilipofika pale mganga akanivua nguo nikabaki uchi wa mnyama, akanitengenezea dawa, mimi sijui alivyonitengenezea, nilishtuka tu nimelala, nimechoka, niko hoi. Nilivyoamka kutoka hapo nikaondoka nyumbani. Kutangia siku hiyo, yani mwanamume mwingine simtaki, yule baba ananifanya anavyotaka, alafu sasa ni kila siku ya Mungu.
Sikiliza, hatujakuelewa hapo. Umesema tangia siku ile hutaki mwanaume mwingine wala mume wako.
Yani hata mume wangu yani
Kwa akawa anakuja usiku au anakujaje?
anakuja usiku ndo nimelala. Sasa mume wangu akinihitaji nasikia mume wangu ananuka, yani ananuka sijai kuona.
Unataka tu yule aje kwenye ndoto.
Anakuja kwenye ndoto.
Unaona unataka aje kipindi hicho.
Anakuja kabisa, namuona kila kitu, ananyenyua mashuka, tunajifunika wote, mpaka tendo la ndoa akifanya mimi namuona.
Bila ndoto, wazi wazi.
Wazi wazi anakuja ndio.
Aha.
Sasa nikitaka kusema ananifunga mdomo, nakuwa kama nimechomwa ganzi. Mdomo unakuwa mzito.
Aha. Nini kimetokea sasa?
Nilivyokuja hapa nilienda kwa mganga mmoja Tegeta. Yule mganga akaniambia mimi mama sikuwezi, ila nitakupa mtu anayekuweza. Naenda kwa baba mmoja anaitwa Mwamposa, ndo nikaja hapa.
Mganga njoo hapa. Sasa haleluya. Sasa nataka niwaeleze kitu. Mganga,
The witch doctor.
sasa niwaambie siri.
Let me tell you the mystery.
Kuna watu ambao wanajiita waganga wa nini,
There's some people, they call themselves the witch doctors.
lakini wameingia kwenye fani kwa kuibia watu labda.
But they enter to this fund by forcing people.
Sasa anakuta ngoma nzito hii
And they find that thing was very heavy.
na isije ikanirudi, ndio amesikia huku anatimua watu waje huku, anatafuta mahesabu ya kukwepa.
That is very hard. And they chased people there. They find the calculation to run it away from it.
Lakini tunachojua amekuja mahali sahihi
But we know he came to the right place. She came to the right place to be delivered.
kwa ajili ya kufunguliwa. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Akakwambia nenda kwa Mwamposa.
Nilienda kule nilikuwa nataka nitibu ili yule baba asiniijie kwenye ndoto.
Aha.
Nilipofika pale akaniambia mama, mimi hata yani sikuwezi hata kidogo.
Aha.
Ila kuna mtu mmoja hivi anaitwa Mwamposa, unamsikia? Nikasema mimi namsikia, lakini yule baba najua naye ni mganga vile vile. Akaniambia sasa ni bora uende kule unapona kuliko kwenda kwa waganga ambao hawaponeshi.
Aha.
Ndio nikaja hapa Jumapili Jumapili iliyopita, kama nimekuja Jumapili ya tatu, leo ndio ya nne nimeshuhudia.
Iliyopita.
Nilivyokuja hapa nikachukua mafuta na maji, nikaenda nikanyunyuzia maji yale na mafuta nikapaka.
Nyumbani kwako.
Yani usiku nakwambia nililala kutangia siku simuone cha jini wala cha shetani.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Haoni cha jini wala cha nani.
She doesn't see the spiritual husband.
Sasa huyu alichokifanya, ameenda kwa mganga wa kienyeji.
What she did, she went to the witch doctor.
Amwambia vua nini?
And the witch doctor told her to remove all the cloth.
Nguo au uchi.
And she was naked.
Anasema amekuja kushtuka, alilala usingizi, lakini hajui alichomfanyia
And she found herself that she was asleep. And she doesn't recognize what was existing.
na hatutaki kujua, ila walifanya maagano ya giza yaliyomfanya awe kila siku anakuja na asione mwanaume mwingine nini.
And we don't want to know either. But they make the evil covenants, which caused her to have a spiritual husband. Healed.
Mpaka leo ukilala unasikiaje?
Nikilala sasa hivi nalala na
Mume wako yuko wapi? Amekuja leo, lakini naye sasa hivi mko salama vizuri.
hapana, ameenda kazini. Yaani sawa na pombe kaacha kwa
Pombe kaacha. Ulifanyaje pombe akaacha? Ulimpa mafuta upako,
hataki, ila nilimpaka kalala na mafuta nikamnywesha.
ulitegea amelala ukampaka. Pombe anakunywa tena sasa.
Yaani sasa hivi wiki ya tatu anakwambia kinywa ananuka, sio ananuka mikojo, sio alisema.
Mke wako anafunguliwa.
Your wife is delivered.
Chochote cha giza kinaharibiwa kwa jina la Yesu.
Whatever of darkness is consumed in the name of Jesus.
Mighty name of Jesus. Natangaza nuru katika maisha yako.
I declare light of life.
Kila mkono wa adui umeharibiwa in Jesus name.
Every hand of the enemy is destroyed.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Right now is our time to